Mmepata uongozi mapema lakini mmeshindwa kuulinda mpaka dakika zote 90.
I think lack of concentration in defense costed us. Our previous game, you can see we conceded from a throw-in. Today again, a very easy set piece we conceded. So it's a concern, but I think it's something that we can work on going forward. But I'm very disappointed because this is a match we had really planned on how to win, and you saw we were leading until that lapse of concentration in the defense. It's sad for us, and I think it's sad. It's a sad day for us. Yeah.
What does it mean toward the table standing and the title race?
I think now I don't think there's any other chance for us apart from the knockout games, because as you can see now, it's about the gap is widening between us and Police, and now we can't talk about the league anymore. I think we can now go back and concentrate on the Mozzart Cup. Yeah.
Strategically na tactically, kipindi cha pili mmekuja mkaa na tempo ya juu na mkaenda kushambulia zaidi mpaka mkapata equalizer.
Naweza sema first half players waliingia si ilikuwa wamepanic kama walikuwa wamepanic, wameingia panic mood. Nikamwambia karudi kwa dressing, nikamwambia heri tufungwe lakini tusipanic. Afadhali tuko tumefungwa lakini tunacheza ball tumeweza kucheza. Tu kwenye tu enjoy ball, to keep ball. Hiyo ndio strong point yetu, wanga keep ball. Sasa kama tunaanza tunapatia possession kila time inakuwa basi tumechange vitu, na si kawaida yangu, si kawaida timu yetu mimi coach kufanya hivyo. Sasa nikamwambia tuli pale ndani tutulie, then tu attack more, tuache kuonekana tumeogopa, tuache kuonekana tuna sit back, tuende for goals. Nadhani pia at least imetusaidia kwa kuwa tuna attack more the wide areas, kwa aggressive, kwa nini na nini. Then nilikuwa nimeona pia ukiangalia first half Gor pale katikati walikuwa so aggressive, na walikuwa na win a lot of second ball, does a lot walikuwa na win up katikati, kwa lazima pia nifanye nini, nisukume timu yangu pia at least hapo katikati pia wako tough, ndio tuanze kumargin nini nao strength yao, unaona. Yeah.
Kauli yako ya kutopoteza ukiwa mchezaji na pia ukiwa kama coach imeendelea.
Mwanzo nashukuru wachezaji wamenifunikia aibu. Ingekuwa sasa maswali zingekuwa mingi sana saa hizi. Sasa nashukuru maswali zimepungua juu sijafungwa bado. Nashukuru sana.
Asante sana coach.
Asante.